Habari ndugu mpenda mtazamaji na msikilizaji, ni kipindi chetu tena cha maombi ya siku 40 ambapo siku ya leo ni siku ya 26. Kwa majina naitwa Shalin Maria George Tano, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kiadventista Kitungwa. Siku ya leo sisi wanafunzi pamoja na walimu wetu tumeandaa program maalum ya maombi na kufunga. Tunaamini kwamba program hii itakubariki wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Kabla hatujaanza, hebu tufungue kwa ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa kutupatia ulinzi kuanzia asubuhi mpaka masaa haya. Tunapoenda kuanza program hii, tunaomba malaika zako waweze kututawala kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Baba yetu uliye juu mbinguni, uturehemu. Watoto wako wakitungwa twakuomba, wakujue wewe, wakujue wewe. Baba yetu uliye juu mbinguni, uturehemu. Watoto wako wakitungwa twakuomba, wakujue wewe, wakujue wewe. General Conference, Division zote, wakujue wewe. General Conference, Division zote, wakujue wewe. Union zote, makanisa yote, washiriki wote, wakujue wewe. Union zote, makanisa yote, washiriki wote, wakujue wewe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tusikize. Furaha yetu sisi sote ni hili Baba, litukuzwe, litukuzwe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tusikize. Furaha yetu sisi sote ni hili Baba, litukuzwe, litukuzwe. General Conference, Division zote, wakujue wewe. General Conference, Division zote, wakujue wewe. Union zote, makanisa yote, washiriki wote, wakujue wewe. Union zote, makanisa yote, washiriki wote, wakujue wewe. El Shaddai, Adonai, Jehovah Shammah, mapenzi yako yatimizwe kwetu leo. Kanisa lako, kanisa lako. El Shaddai, Adonai, Jehovah Shammah, mapenzi yako yatimizwe kwetu leo. Kanisa lako, kanisa lako. General Conference, Division zote, wakujue wewe. General Conference, Division zote, wakujue wewe. Union zote, makanisa yote, washiriki wote, wakujue wewe.
Baada ya kupata wimbo mzuri kutoka kwenye shule ya Kitungwa, hebu sasa tuingie katika kipindi chetu kizuri cha maombi. Tuombe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa masaa haya. Nakushukuru kwa sababu umetulinda tangu tumeamka hadi sasa hivi. Naomba tusamehe pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, iwe kwa kuwaza kwetu, kwa kuongea kwetu na hata kwa kutenda kwetu. Hata tumefanya kwa kukusudia na hata bila kukusudia, naomba tusamehe. Mungu, naombea taasisi za kanisa, naomba uendelee kuzisimamia zote, uende ukaguse uongozi mmoja mmoja ili watu waweze kupata ujumbe wako kupitia huduma za jamii. Naomba uweze kusimamia kila kitu na watu waweze kuokolewa kupitia huduma hizo. Katika jina la Yesu naomba kuamini, amina.
Tuombe. Baba yetu uketiye mahali pa juu mbinguni, asante kwa kutulinda mpaka masaa. Baba, tunakuja mbele zako tukuomba msamaha wa dhambi, tusamehe pale tulipokosea, tulipoenda kinyume na sheria zako. Sisi ni watoto wako, tunakuja mbele zako tukijua kwamba wewe ndiye waweza kusamehe makosa yetu. Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na shida, tunawakabidhi katika siku zetu za maombi, siku hizi 40 katika mikono yako Baba, uwe pamoja nasi na kutulinda. Tunakabidhi washiriki, bariki mshiriki mmoja mmoja ndani ya kanisa, mpe nguvu, mpe ujazo wa Roho Mtakatifu ili akimaliza siku hizi 40 apate wokovu na kutangaza neno lako. Ninaomba haya nikiamini kwamba utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu unaishi juu mbinguni, nasema asante kwa masaa haya, kwa kutuongoza. Umekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka sasa, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako, sisi ni wadhambi, sisi ni wakosefu. Naomba tusamehe dhambi zetu zote kwa kunena, kwa kutenda na kufikiri pia, ili maombi yetu yaweze kukubalika machoni pako. Tunaleta maombi yetu ikiwemo watendaji wa kanisa, uweze kuwaongoza watakavyotangaza jina lako, watu waweze kupata kubarikiwa. Na pia katika maombi yetu ya siku 40 uweze kuongoza na tuweze tukamaliza salama. Naomba kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Jehova uliye hai, uliyeumba mbingu na nchi, Mungu wangu, tumekuja mbele zako katika siku hizi 40 za maombi, kwa sababu mahusiano yetu kati ya wewe na sisi, wewe ni baba yetu. Maana yake sisi ni wana wa mfalme, na ndio sababu tunakuja kuomba kama kuna sehemu yoyote, kanisa lako General Conference, kanisa lako katika union na division zote, kanisa lako katika makanisa mahalia, kama mahusiano ya ubaba ulipotea, Yesu, katika jina la Yesu Kristo, rudisha mahusiano haya ili tuwe watoto wako na tupate haki ya watoto wa mfalme. Jehova, tunaomba kwa dhati kwamba jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Kila mshiriki anavyovaa, kila mshiriki anavyonena, kila mshiriki anavyotenda ndani ya kanisa lako, jina lako na litukuzwe. Jehova, tunaomba kwa ajili ya ufalme wako kushuka katika conference kuu. Tunaomba ufalme wako ushuke katika division zote. Ufalme wako ushuke, Mungu wangu, katika union zote. Jehova, ufalme wako ushuke katika makanisa yote duniani, na ufalme wako ushuke ndani ya kila mshiriki moja moja. Yesu, ukifanya haya na ufalme wako ushuka kati yetu, mimi naamini mapenzi yako yatatimizwa. Mapenzi yako yatimizwa katika siku hizi 40, na tuone matunda makubwa baada ya maombi haya, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunarudisha sifa na utukufu mbele zako. Asante Baba kwa kutupatia masaa haya mazuri ya maombi, tunaitukuza na kuliinua jina lako. Wakati huu Bwana, tunapokuja wana wako na binti zako, tukuomba Baba ukatusamee makosa yetu. Tulipoenda kinyume na mapenzi yako kwa kuwaza, kunena, kwa kutenda, tunakuomba ukatusamee. Katika siku hizi 40 za maombi, washiriki wanapokuhitaji, tutakuomba Yehova ukawajibu maombi yao. Kuna wafungwa waliofungwa katika vifungo vya kimwili na vya kiroho Baba, tunakuomba Roho wako ashuke na wakawafungulie vifungo hivyo na wakawe huru kwa utukufu wa jina lako. Endelea Baba kutupigania, tusamehe, endelea kutupatia Roho wako mwema kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru pia kwa sababu umetuita sisi tuwe ni wana na binti zako. Na sasa katika siku hizi 40 za maombi, leo ikiwa ni siku ya 26 kwa ajili ya maombi, tuna ombi maalum kwa ajili ya mkutano unaokuja, mkutano wa General Conference. Tunaweka mikononi mwako watumishi wako ambao ni wajumbe watakapokuwa wanasafiri kutoka katika pande kuu nne za dunia, ukawasafirisha salama.
Watakapokuwa wameketi pamoja kwa ajili ya kufanya watakayokuwa wanafanya, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu kaweze kuwa pamoja nao. Kila mmoja akaweze kuvuviwa na Roho wako Mtakatifu ili kazi itakayokuwa imefanyika ikafanyike kwa ajili ya kulinua jina lako. Na sasa tunaomba kwa ajili ya uhusiano. Kuna familia kadhaa wa kadhaa ambazo mahusiano yao yamevunjika. Tunakusihi kwa namna ya pekee sana uweze kurudisha mahusiano hayo ili wakaweze kuwa na mahusiano mazuri. Tunaomba kwa ajili ya nchi ya Iraki, tunaomba kwa ajili ya nchi ya Israeli. Tunaomba uongozi wako uweze kuwa pamoja na watu wako. Neema yako uweze kuwa pamoja nasi sote. Tunaomba kwa ajili ya watu mmoja mmoja, tuonyeshe watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine katika makanisa maharia hawajaweza kufikiwa, tukawafikie. Utujaze Roho wako Mtakatifu ili kwamba tukaweze kuwa na nia kwa ajili ya kutenda kazi yako. Baraka zako, ukuu wako na uweza wako utawale kila jambo katika mikutano inayokuja, nasi tukapate nafasi ya kuona uso wako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la thamani la Kristo Yesu. Amina.
Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri, shambani na baharini, jua tukufu liko. Mwanga ulio mkubwa umo moyoni mwangu, kwa kuwa Yesu alipo, hapa pana mwangaza, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Kama mavazi kukuu, ninavua huzuni, nguo nzuri za furaha umenipa za kuvaa, na kuandama rohoni hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako. Mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Ulinikomboa Yesu, maisha yangu mali, vyote ni vyako Mwokozi, daima nikusifu na kuandama rohoni hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako. Mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni.
Ni kwa mara nyingine tena upo pamoja nami mtangazaji wako mzuri wa siku ya leo, kwa majina naitwa Shalin Maria George. Ni matumaini yangu kwamba programu ambazo zimeandaliwa na Joel wa Bwana zimekubariki na zimefurahisha pia nafsi yako. Tunapoelekea miisho ya programu hizi, ningependa kukuasa neno moja. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17, Neno la Bwana linasema ombeni bila kukoma. Lakini pia sisi kama taasisi ya Kitungwa hatukuachi hapo. Tunazidi kukupa moyo. Omba kwa ajili ya General Conference, omba kwa ajili ya division, omba kwa ajili ya union, omba kwa ajili ya kanisa lako mahalia. Omba, omba, omba sana. Tunapofunga kipindi chetu, tufumbe macho tuombe. Haleluya, mtakatifu Baba yetu uketie pasiji mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa tangia mianzo ya programu hii ulikuwa pamoja nasi mpaka miisho yake. Wabariki watu waliosikiliza lakini pia kutazama ujumbe ambao utawafikia, Roho Mtakatifu akaguse na akapate kubadilika. Kwa pamoja nasi, endelea kutulinda kwa jina la Yesu Kristo. Amina.